Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, ba'd. Ndugu zangu katika iman, bado tutakumbushana kuhusiana na adabu mbalimbali. Jana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tuliweza kumalizia katika yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alitusahilishia katika adabu na Qur'an tukufu ama adabu za kusoma Qur'an tukufu. Leo hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tumefikia al-adabu ma'a al-malaikati al-kiram. Vile vile yampasa muumini awe na adabu na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kunayo ufungamano mkubwa baina ya wanadamu na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika utangulizi, wahum khalqun min makhluqati llahi la yurawna bilbasari, hawa ni viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba hawaonekani kwa macho, wala yudrakuna bilhis, wala vile vile mtu hawezi kuhisi kama kwamba wako karibu. Na wakati mwingine kwa wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameneemesha, miongoni mwao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, kwamba waliweza kumwona Jibril alayhi salam, ama kwamba alichukua shakli ya mwanadamu akaja pale wakamuona, wakamsikia sauti yake anavyouliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali, wadhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Vile vile kuna sahaba anaitwa Usaid bin Hudhair. Usaid bin Hudhair vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia, hakuona malaika moja kwa moja, lakini kuna mambo kwamba aliyaona, kisha baadaye akaenda akamwelezea Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hao ni malaika walikuwa wamekuja kusikiza kisomo cha Qur'an tukufu. Kwa hivyo mambo yako mengi kuhusiana na malaika kwamba wanaonekana katika hali ambayo kama ni hasa, na kuna uwezekano wakati mwingine mtu asijue kama hao ni malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khalaqahum min nurin, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba hao viumbe kutokamana na nuru. Wahum la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hawa miongoni mwa sifa zao ni kwamba hawamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanafuata ile amri ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ibadun mukramun, hawa ni viumbe ambao kwamba wako na cheo mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yasbiqunahu bilqawli, hawamtanguli Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kauli. Wa hum bi amrihi ya'malun, na hawa wanafuata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay la yantiquna bihi hatta ya'murahum, hawawezi kutamka jambo lolote mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala waamrishe. Wala yukhalifuna lahu amran, wala vile vile ile amri ambayo kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia hawezi wakaenda kinyume nalo. Tulipotanguliza ile mfungamano iliyoko baina ya wanadamu na malaika, wala hum alaqatun ma'a bani adama, wanaofungamano mkubwa sana, interaction sana na wanadamu. Minha, baadhi ya hizo interactions, annaha taktubu a'mala bani adama, kwamba hawa wanaandika zile vitu ambavyo wanadamu wanazifanya. Naam. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa inna alaykum lahafidhin, hakika nyinyi mnayo wale viumbe ambao kwamba wanahifadhi nyinyi. Naam. Chochote ambacho kama mnakifanya hawa wanakihifadhi kwa kuiandika. Kiraman katibin, hawa ni wakarimu ambao kwamba hawawezi wakakusingizia jambo lolote ambalo kwamba hukulifanya wakaliandika. Ya'lamuna ma taf'alun, hawa wanayajua yale mkao mnayafanya. Kwa sababu gani? Hawa kuna nyinyi hawawachi. Naam, hata mtu akienda katika sehemu za maasi na nini, wale malaika wanakuwa wako pale na wewe, hawakuachi. Wacha wa malaika wengine wa maghfira, na utakuja kusoma baadaye. Hao pindi mtu anaenda katika sehemu ya maasi, wale huwa wanajitenga kando, wanakuacha. Mtu anavovua nguo zake istihyaan, wanatoka wanaacha, lakini wale malaika tu kama anaandika wale wako na mtu hawamwachi. Ukisoma Suratul Infitar, idha samaa'u fatarat, utapata habari kama hizi kwa aya ya 10 hadi 12. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abu Hurairah anasema Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, yataaqabuna fikum malaikatun bilaili wa malaikatun binnahar, wanapishana zamu kwenu nyinyi malaika wa usiku na vile vile malaika wa mchana. Wajtami'una fi salati alfajri wa salati alasri, na wanakutana hao malaika wote wawili wa usiku na mchana wakati gani? Katika swala mbili, swala ya alfajiri kama saizi na vile vile swala ya nini? Ya alasiri. Sasa swala ya alfajiri wale usiku wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala report, huwa a'lam, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua, sisi hayajui. Alafu na wale wa mchana wanakuja nini? Wanakuja alfajiri. Inapofika alasiri wale usiku wanaingia, alafu wale mchana wanaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum, inapofika alfajiri wale malaika mkwamba walishinda na nyinyi usiku, hao wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayasaluhum, alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala anawauliza, wa huwa a'lamu bihim, ilhali kama Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu kwamba akijui. Naam. Kaifa taraktum ibadi, anauliza wale malaika, vipi mwacha waja wangu kule ulimwenguni, kule ardhini? Fayaqulun, malaika wanamjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala, taraknahum wa hum yusallun, tumewacha wale waja wako ilhali hawa wanaswali. Manake nini? Swala la siri. Wa atainahum wa hum yusallun, na tulikuja wakati wa swala alfajiri tukawapata kama wale wanaswali. Mutafaqun alayhi, hadithi mpokelewa na Bukhari na Muslim. Sasa ndugu zangu katika imani, makosa kubwa sana kama mtu jina lake likosekani katika sijil, katika hii kitabu kwamba malaika ama wale kwamba malaika wanashuhudia, washafahamu inna salata alfajri, inna Qur'an alfajri kana mashhudan. Wa mualama wanasema kama swala alfajiri inakuwa inashuhudiwa, kuna witness, malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na witness wana bitakidi kama watu wameswali nini swala alfajiri. Wa minha hirasatuhum libni adama wa hifdhuhu. Miongoni mwa interactions ambapo kwamba iko baina ya wanadamu na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba wanawalinda na vile vile wanahifadhi kutokamana na mambo ambayo kwamba mwanadamu hayapendi. Naam, ama zile qadar za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Ta'ala, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sawaun man asara alqawla wa man jahara bihi. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yote mawili yako sawa. Mtu ambaye kwamba hata atatamka maneno kwa waziwazi, ama yule mtu kwamba atatamka kisirisiri. Naam. Wa man huwa mustakhfin bilaili, na vile vile yule ambaye kwamba anajificha usiku, wale mawanga wenye kurukaruka usiku kule vile na kuhangaisha watu kule, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaona. Wasaribun bin nahar, na vile vile yule mtu ambaye anafanya vituko vyake mchana peupe, Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile anamuona. Naam, haya mambo yote ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sawa. Naam. Lahu muaqibatun, huyu mwanadamu hanao malaika ambao kwamba wanapishana zamu, min baini yadayhi wa min khalfihi, mbele yake na nyuma yake, yahfadhunahu min amrillah, wanamhifadhi huyu mwanadamu kutokana na qadar za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Sura Ar-Ra'd aya 10 hadi 11. Ay lillahi malaikatun ya'qub ba'dhum ba'dan 'ala al-insan, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika ambao wanapishana zamu kwa huyu mwanadamu. Fayati ba'dhum bilaili, wengine wanakuja usiku, wa ba'dhum binahari, na wengine wanakuja mchana. Yahfadhuna al-insana biamri llahi, wanamhifadhi mwanadamu kwa amri Allah Subhanahu wa Ta'ala, min jumlati al-aqdar, kwa jumla ya maqadar, qadar zile vitu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyapanga ibe mkute mwanadamu ama isimkute. Alati kataba Allahu lahum, ama kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliandika man'aha min anhu, wale malaika wamzuie yule mtu yale mambo yasimfikie. Kuna wakati fulani unapata kwamba labda ajali imefanyika, gari imebingiria, imebondeka bondeka ya ajabu. Unapata pale kama kuna watu wengine wataumia kidogo, wengine wafariki, wengine wavunjika vunjike, na wengine wasiumie hata kidogo. Na hiyo ndio mfano mzuri ya kazi yao malaika, ama kama ni hafadha, wanamhifadhi ile mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia leo itakuwa hivi na hivi, mja wangu atapata hivi na hivi, mja wangu atakuwa hivi na hivi, mja wangu atakuwa hivi na hivi. Kwa hivyo ule mwacheni yule avunjike, mwacheni yule afariki. Hivyo ndo malaika wana ile amri ambayo kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndio hivyo.
Wala mkama kama fulani na fulani na fulani mtamhifadhi, ndio hivyo. Hawajui mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala waelezee. Naam. Wa minha mujalasatu ahli dhikri wal ibada. Vile vile miongoni mwa interactions za wanadamu na malaika ni kwamba hawa wanakaa pamoja vile sisi tumekaa, sisi tunakumbushana mawili matatu, wamekaa na sisi hapa, watu ambao kama wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile ambao kama wanafanya nini ibada. Ushahidi ni upi? An Abi Huraira radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Huraira anaripoti akisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillahi, hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama kwamba kilichokusanya pale si mambo ya siasa wala mambo ya nini wala nini, la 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 la. Yatluna kitab Allahi, hawa kilichowaleta pamoja ni kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanasomeshana. Naam. Watadarasunahu bainahum, na vile vile wanadurusu baina yao wao kwa wao, wanasoma tafsiri yake, wanajua maana yake, namna kusoma kisawasawa, halali yake na haramu yake na mfano wake. Illa nazalat alaihim as-sakina, watu kama hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala teremsha pale utulivu, wakawa stress mingi na nini hawana. Hata kama mtu kuna stress zake huwa anasahau kama kutokana nini ile baraka ya ile ilmu na vile vile ikhlas ya yule mtu ambaye anatoa elimu kama ile, inakuwa na athari kubwa sana kwa yule mtu kwamba anaisikiza. Wa ghashiyatuhum arrahma, na vile vile rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa inaenea sehemu kama ile. Wa hafathumul malaika, na malaika ndio wanakuwa wameshika doria pale, wanalinda sehemu kama ile. Wadhakarahumullahu fi man indahu, na miongoni mwa fadhila kubwa ambapo kwamba zinapatikana katika majalis zile vikao kama hivi ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja katika wale malaika ambao na cheo kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akijigamba akasema kwamba angalia waja wangu, hakuna jambo lolote ambalo leta pamoja, si ukabila, si nini, si nini, si kwa ajili ya mali, si kwa ajili ya nini, bali kwa ajili ya kutaja mimi na kusoma amri yangu na kujua halali yangu na haramu yangu. Rawahu Muslim, Imam Muslim ampokea hadithi kama hii. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abu Hurairah radhi Allah subhanahu wa ta'ala zimshukia anasema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala alisema, idha kana yaumul jumaa, kila swala ya Ijumaa inapowadia ama siku ya Ijumaa inapofika, kana ala kulli babin min abwabil masajidi almalaikatu yaktubuna alawwala falawwal, inakuwa kwamba kile Ijumaa inapofika, siku ya Ijumaa, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala hukaa katika mlango ya kila msikiti wakiandika majina ya moja kwa moja wale watu mkoa wanafanya nini, wanaingia pale msikitini. Kuna muda maalum pale, ikifika pale sasa, faidha jalasa al-imam, pindi imam anapopanda mimbar, taw suhufa, wanafunga vile vitabu daftari zao, wajau yastami'una dhikr, pia vile vile wanakuja wanakaa na watu pale, wakisikia nini, mawaidha. Rawahu al-Bukhari, Imam Bukhari mpokea hadithi kama hii. Kwa hivyo hii ni changamoto ya baadhi ya watu ambao kwamba mtu ana elimu, mtu Allah subhanahu wa ta'ala hakumjalia akapata nafasi akaenda akasoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali mtu ni nukulat, mtu amekaa amesikiza makaseti alafu anahifadhi, alafu mtu kama anasoma katika mimbar akijaribu kuchekesha watu na kufurahisha watu na kufanya puzi katika mambara, ili hali kama malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe kama ni vitukufu viko pale vile wanasikia maupuzi kama ule. Sasa wakirudi na Allah subhanahu wa ta'ala, tarudi na ripoti aina gani? Itakuwa ni shahada dhidi ya mtu kama ile siku ya kiyama. Naam. Wa minha du'auhum lilmu'minin, miongoni mwa interaction ama kwamba kila siku mwanadamu anakuwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala ni dua ya malaika, na miongoni mwa dua ambazo kwamba zinakubalika direct 100% ni dua za malaika, dua za manabii, dua za wazazi kwa watoto wao na mfano wake. Qala Allah ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alladhina yahmiluna al'arsha, wale malaika ambao kwamba wanashikilia arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ghaniyun anhum. Naam. Waman hawlahu, na vile vile malaika ambao kwamba wako pembezoni mwa arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, hawa wanamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumsabih, wayu'minuna bihi, na vile vile wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Wayastaghfiruna lilladhina amanu, na vile vile wanaombea maghfira ya wanamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamee, awasitiri yale madhambi zao wale waumini, asiweze kuadhibu nao siku ya Kiyama. Wanasema nini? Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman. Ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuingili kazi yako kwa kuwa rehma zako zimeenea na ilmu yako imeenea kwa kila mtu. Unajua kama yule ataingia peponi, yule ataingia motoni, yule ataingia motoni kwa muda fulani, kisha baadaye utamsamehe ataingia peponi. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuingili kazi yako, bali sisi maombi yetu faghfir lilladhina tabu, wasamehe wale waja wako ambao kwamba wamerudi kwako wewe, maana tauba ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Isitoshe vile vile wattaba'u sabilak. Kwa hivyo hapa wanatoka watu wa bid'a, watu uzushi, na wale watu ambao wamerudi kwako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu wakafuata ile njia ambayo kwamba uliyaweka kupitia kwa mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Waqihim adhab aljahim, na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala waepushia waja zako adhabu ya moto wa Jahannam. Rabbana wa adkhilhum jannatin, wanaendelea hawakusimamia pale, wakiendelea wakisema nini? Ewe Mola wetu, waingize wale waja wako jannatin, mapepo, adnin, yani jannatu iqama, janna ambapo kwamba wataishi humo milele, la yabghuna anha hiwalan, ambapo kwamba hawatatamani kugeuziwa sehemu nyingine isipokuwa ni sehemu kama ile. Katika dunia unapata unaishi sehemu fulani kidogo, Allah akupatie jali mamali kidogo, unaona kama sehemu kama hii nifai, unahama unaenda kama sehemu kama Karen na Marunda na mfano wake, ni hivyo. Lakini pepo kwa kuwa kuna kile kitu ambacho kwamba mtu anahitajia pale, hata tamani kubadilishiwa aende sehemu nyingine tofauti. Ima labda ile sehemu mtu anaishi kuna ujambazi imekithiri pale, kuna mauaji, kuna tekaji nyara, sana nataka atoke ile aende sehemu kama iko at least kuna security nzuri. Katika janna hakuna stress kama hilo, ndugu zangu katika imani. Kwa hivyo tupigane neema kama hii. Janna ambayo kwamba allati wa'atahum, ambayo kwamba uliwaahidi hawa kwamba wakifanya hivi wataweza kuingia janna kama ile. Isitoshe, aman salaha min abaihim, na wale ambao kwamba walitenda vile vitendo ambavyo kwamba wewe unavipenda katika baba zao. Kwa hivyo maashara al-ikhwa, kwamba mtu anapofanya jambo nzuri inakuwa ni sababu ya watu wengine pia vile vile kufaidika kutokana na nini, ile amali ambayo kwamba ameifanya. Kwa hivyo hapa baada ya kumwombea maghfira malaika hawatosheki pale, wanasema na wale ambao kwamba walifanya ile ibada ambayo kwamba ni nzuri kutoka baba zao. Sasa ile ibada ni nzuri ni ile ibada ambayo kwamba imetimia masharti tatu ama masharti mawili. Masharti ya al-ikhlas ama ya kwanza ni al-iman, ndio hapo alisema faghfir lilladhina amanu, wasamee wale ambao kwamba waliamini. Sasa sharti ya kwanza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukubali amali za mja ni kwanza ni al-iman, kwani kafiri amali zake hazikubaliki ila tu Allah Subhanahu wa Ta'ala mlipa hapa duniani. Naam. Sharti ya pili ni al-ikhlas. Lazima mtu awe na ikhlas kwamba hataki malipo isipokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya tatu ni al-mutabaa. Lazima iwe vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoifunza bila kuongeza wala kupunguza. Hiyo ndio amal ama kama yu'tabar salihan, ama kwamba inazingatiwa kama ni amali ni bora, amali yenye kuridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala la yu'badu bima yastahsinuhu al-adhan. Allah Subhanahu wa Ta'ala abudiwi na ile kitu kama mtu anaona kwa akili yake kama hii inaweza kuwa ni mzuri, kama hawa manaswara ama kwamba wanadhania kwamba yale mambo kama anafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda. Wa azwajihim, na vile vile sitoshe si baba zao peke yake, wa azwajihim. Na hapa ukitaja baba, anaingia baba yako mzazi, anaingia babu yako, babu ya babu yako, hivyo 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 mpaka Adam alayhi assalam. Wa azwajihim, na vile vile wake zao. Naam, wake zao atakuwa ni mmoja, atakuwa ni wawili, atakuwa ni watatu ama wanne ama zaidi ya hapo. Kivipi? Labda mwingine alifariki ukaoa mwingine, mwingine akafariki ukaoa mwingine, ukafikisha mpaka hata wake 10. Naam, dua kama hii bali vile vile inawaenea wake kama wale. Wa dhurriyatihim, isitoshe na vile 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 vizazi vyao. Kwa hivyo ndugu zangu, mnaona kama vile amal salih ilivyo na neema, unakuwa ni sababu ya watu wengi sana kufaidika kutokamana na wewe. Innaka antal azizul hakim, wakimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kama wewe ni mwenye nguvu ambaye kama ushindwi na kitu jambo lolote, ikiwemo kuwasamehe hawa na kuingiza peponi na baba zao na wake zao na watoto wao. Al-Hakim, ambaye kwamba haufanyi kitu isipokuwa kwa sababu na hikma ya hali ya juu. Waqihimu sayiat, isitoshelee bado malaika wanaendelea. Kwanza wameombea maghfira, pili wakaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie hawa watu waweze kuingia peponi.
Tatu, malaika wakasema kwamba wanamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaepushie madhambi, yale madhambi ama yale makosa ambayo kwamba itakuwa ni sababu ya kuharibu fungamano mzuri baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mja wake. Waqihimu sayyi'at, na upushie adhabu ambayo kwamba itakuwa ni sababu madhambi ambayo kwamba itakuwa ni sababu ya wewe kuadhibu hawa waja wako. Waman taqi sayyi'ati, na yule ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama atamwepushia, atamghufiria, amepushie yale makosa aliyofanya, asimwadhibu kwa yale makosa kidogo ambayo kwamba aliteleza kama mwanadamu, kwa kuwa hashamsamehe. Yauma idhin, siku ya kiyama, faqad rahimtahu, mtu kama huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala amepata rehema zako wewe. Wadhalika, ala kamalizia aya kama hii akisema wadhalika, na hao watu kuombewa maghfira na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kuombewa waingie peponi ama kwamba hatatamani kutoka, na vile vile kuombewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaepushie adhabu siku ya kiyama. Wadhalika, kuepushiwa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa alfawzul azim, hii ndio kufuzu kuliko kubwa. Hakuna fauz, hakuna kufuzu, hakuna kufaulu zaidi ya hapa. Ukisoma Suratul Ghafir ama Suratul Mu'min aya 7 hadi 9, utapata habari kama hizi. Wa minha, na miongoni mwa ufungamano iliyoko baina ya wanadamu na malaika, hata kama tuwaoni, tabshirul mu'min inda al-ihtidhar. Hawa wanapatia Muislamu habari njema wakati anapofikiwa na alama na sakaratul maut. Rafiki yangu jana nilielezea kwamba mother in law alimugua kansa muda mrefu, lakini sasa alisema kwamba sakaratul maut ilimwanzia alasiri akafariki alfajiri. Hasa ndugu zangu katika imani, hebu angalia ni muda wote huo. Mtu anasikia ile uchungu ya kutolewa roho. Naam. Na ni bishara mzuri kwamba wale waumini Allah Subhanahu wa Ta'ala jalia wale malaika wanashatat nashta, wale malaika ambao kwamba wanatoa roho ya ule muumini pole pole ili wasije kumuumiza. Ama wale makafiri wanaziat gharqan, ni wale ambao kwamba malaika wanawachukua roho zao wanangoa vile, ushafahamu, wanangoa zile roho zao, wanachukua kwa uchungu na vile vile kwa hasira, wakisema zile roho za makafiri zinanuka vibaya. Hata malaika vile vile huwa hawaangalii, wanachukua vile wanangoa pale. Mfano ni yule mtu, kwa mfano mtu labda mtu amevunjika labda mguu ama labda ameteguka na nini, kwa wanasport wanaelewa mambo kama haya. Utapata kama kuna watu wengine wanajua kukanda, ushafahamu, akuguze sehemu nyingine pole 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 pole, unasikia pole pole mpaka unakunya unapona. Lakini kuna watu wengine mtu atakushika, utapiga makelele, utaongea maneno yote mpaka umalize. Sasa mfano mzuri ni huo, lakini haitoshelezi na ile uchungu ama kwamba mtu anapitia wakati roho yake inapochukuliwa. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao kwamba walisema Mola wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kusema tu, kwani imani kuna kusema na kuna kuitikadi na kuitakidi na vile vile kufanyia amali. Vitu vingapi? Vitu vitatu lazima ipatikane kwa imani ndio itambulike kama nini ni imani, ama kama inaweza kumsaidia, itakuja kumsaidia mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho. Thumma istaqamu, kisha watu kama hawa wakawa na msimamo kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo yake. Tatanazzalu alaihimul malaika, malaika wa rahma huwateremkia hawa pindi wanapokata roho, wakiwaambia nini? Alla takhafu, msiogope, wala tahzanu, wala msihuzunike. Yani msiogope kule mnakoelekea kule akhera, mambo ni mazuri kule. Wala tahzanu, wala msiwe na huzuni kwa yale mambo kama nawaacha watoto wao kama na bado ni wadogo na nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaletea mtu kama atawaangalia, na kuna uwezekano watu wako wakaishi vizuri vizuri zaidi baada wewe kuondoka kule, kata vile ungehasulu ukiishi na wao. Yote namwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata mali usihuzunike, kujili kule kuna neema. Hii nyumba mzuri unawacha hapa, usihuzunike. Huu mke mzuri unamwacha hapo, usihuzunike. Kuna wanawake wazuri atakushinda huyu kule na mfano wake. Wa abshiru, na vile vile wanapata habari mzuri, bishara bil janna, ile pepo allati kuntum tuadun, ama kwamba mmepata sifa zao kutoka Qur'an tukufu, na vile vile Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule ulimwenguni alikuwa akiwaelezea. Nahnu awliyakum, msiogope bana, sisi ni wenye kuwanusuru na wenye kusimamia nyinyi wanadamu, fil hayati dunia, katika maisha dunia, wal akhir, na vile vile kule akhira.
Walakum fiha, na vile vile kule janna, kule peponi mnao ma tashtahi anfusukum, jambo lolote mko mnatamani. Walakum fiha ma tad'un, na vile vile mnayo yoyote kwamba mtakayo tamani kule peponi. Sura Fussilat tukisoma aya 31 30 31 utapata habari kama hizi. Tukimalizia, miongoni mwa interactions ama kwamba inapatikana ama iko baina ya wanadamu na malaika hata kama tuwaoni, alaqatul mahabba, kunayo ufungamano ya mapenzi baina almalaika, baina malaika wa baina almu'minin, na baina ya waumini. Ushahidi ni ipi? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Huraira anaripoti akisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha ahabba Allahu al-abda, Allah subhanahu wa ta'ala anapopenda mja wake. Na ni vipi mtu atakuwa rafiki ama wali wa Allah subhanahu wa ta'ala? Siku nyingine nitaelezea, lakini kuna hadithi ambayo kwamba hadithul qudsi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea vizuri kwamba mja wa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kujikurubisha na ile amali ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezifaradhisha. Kwa mfano kama swala tano, somo ya Ramadhan, zaka, siyam na mfano wake. Akasema kwamba wala yataqarrabu ilayya abdi binawafil au kama qala sallallahu alaihi wasallam hata uhibbahu. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala hatapokwenda extra mile, pamoja kwamba yeye anahifadhi zile faraid, zile za wajib, zile za lazima, anaendelea an extra mile kufanya zile za sunna. Asikia hii ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, anishikilia na anaifanya hata uhibbahu, mpaka mtu anafikia daraja ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala al-mahabba, ni kwamba anapenda. Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja wake, anakuwa ni mwenye kumzuia kufanya mambo kwamba asiyapenda. Akasema kwamba eti atakuwa mkono wake ambao kwamba ananyosha, atakuwa macho yake ambao kama anaonayo, atakuwa masikio yake ambao kama anasikia nayo, atakuwa mguu yake ambao kama anatembea nayo. Maana yake kwamba hawezi kufanya yale mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi. Sasa mtu anapopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nada Jibril. Jibril ananadi, kunadi maana yake ni kutangaza. Inna Allah yuhibbu fulanan fahbibhu. Allah subhanahu wa ta'ala anampenda fulani, basi mpende. Allah anamwambia nani? Allah anamuita Jibril akimwambia kwamba ewe Jibril, kwani Allah subhanahu wa ta'ala mimi nampenda fulani, basi mpende yule mtu. Fayuhibbu Jibril, Jibril anapenda mtu kama yule. Fayunadi Jibrilu, alafu Jibril ananadi. Sasa Jibril anatangaza fi ahli samaa, kule mbinguni, akitangazia malaika, inna Allaha yuhibbu fulanan, na vile vile si malaika pekee yao, vile vile viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala kama yeye mwenyewe anawajua, akiwaambia inna Allaha yuhibbu fulanan fahibbuhu, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda fulani, utaja kwa majina, fahibbuhu, mpendeni mtu kama yule. Fayuhibbuhu ahlu samaa, alafu wale waliomo mbinguni kule malaika na viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala kama yeye anawajua, wanampenda mtu kama yule. Thumma yudha'u lahu alqabulu fil ard, mtu kama yule baada ya hapo atawekewa kukubaliwa katika ardhi kama hii, watu watampenda mtu kama yule. Rawahu al-Bukhari, Imam Bukhari amepokea hadithi kama hii. Na kupendwa na watu, ndugu zangu katika iman, si lazima iwe katika wakati mtu yuko hai, wala mtu anaweza kapendwa hata baadaye kufariki. Huyu Sheikh Albani amekuwa nasikia anatajwa kwa wingi, wala wakati huyu Sheikh alikuwa yuko hai watu walikuwa wanamdharau sana, watu walikuwa wakimdharau sana, mpaka kuna baadhi ya watu wakisema kama tangu lini mzungu akawa mtu kama anajua hadithi. Bali kuna baadhi ya watu walisema kama huyu ni talibul ilmi, huyu ni mwanafunzi ambaye kama anafaa kae chini asome, huyu mzungu anajua nini? Wala Sheikh Albani aliposikia ile maneno, mimi kaseti yake niko nayo hiyo sauti. Sheikh Albani alilia machozi sana, alimuuma sana. Wallahi Sheikh alisema neno akasema sayurafu Albani idha mat, watu watamtambua huyu Albani huyu atakapofariki. Na ni kweli. Wallahi baada Sheikh Albani kufariki ndio watu wakajua ile elimu ama kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala ajalie yule mzee. Mwingine ni Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah wakati yuko hai, wallahi ni watu wachache sana ambao walikuwa kimheshimu yule Sheikh, bali alikuwa akipigwa na vita na watu wa bid'a. Watu wa bid'a hao walikuwa wamejipeleka kwa viongozi kule, wakijipendekeza kwa viongozi, wakawa wanaenda kusema vile vitu ambavyo kwamba Sheikh Islam Ibn Taymiyyah hajasema, wakimsingizia. Ilifanya wali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akafunga kwenye jela kule Syria. Alifunga kwenye jela mpaka alifariki kule. Alipofariki kule, wanafunzi wake akina Al-Imam Ibn Kathir, bado alikuwa ni kijana mdogo, Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jawziyya, Imam Dhahabi, akina Ibn Jamaa na wengi katika wanafunzi wake walienda pale kumchukua sheikh wao Wakaenda kule kwa maskari wa jela, wakachukua shekh wao, wakisema tupateni maiti yetu tuende kumzike. Kufika pale wallahi Ibn Qayyim wakamwangalia Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, wallahi wakalia, ikamua sana, akaona kama shekha kuna mvi kwa kichwa chake, amekuwa mzee, alikuwa kwenye mvi, amekufa, amelala hapo. Wallahi akamwambia alaka mashib, shekh wetu amefariki ilhali kwamba amekuwa na mvi. Walam yatruk waladan salihan yad'u lahu, huyu shekh huyu hakuoa hata ana mtoto ambaye kwamba labda angemwombea nini maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinahu taraka al-ummata salihatan tad'u lahu, lakini huyu sheikh amwacha umma kama ni bora inakuwa yenye kumwombea. Wallahi bwana Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kufariki na kitabu cha Al-Fatawa ambapo kwamba itakuwa na iko na faida nyingi sana, itasoma mpaka siku ya kiyama. Hiyo kitabu ameandika wakati kwa jela, maswala watu kwa akimuuliza akijibu. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, mtu kukubaliwa katika ardhi kama hii si lazima wakati yuko hai ndio akubaliwe tu. Anaweza kuwa anadharauliwa akaonekana kama mtu kama hana maana. Ile neema ikishaondoka ndio kuja itambulike baadaye. Leo nimeongea sana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.